Kuja kwenu nyi watoto ambao mnajiita wachokonozi, ambao mnachokonoa chokonoa tu. Mkiona kinyesi mnachokonoa chokonoa, mkiona pana mzinga wa nyuki, pana nyuki mnazichokonoa ili ziwaume, kama kinyesi kiwanukie. Nyinyi wale ambao mmeharibiwa akili, mmeharibikiwa akili, yani zile akili zenu za asili zile zilishaharibiwa, mmejaziwa matope kichwani, umo kwenye vichwa vyenu vimejazwa vitu ambavyo vimewaondolea kuwa na akili. Ninyi ni very foolish persons. Yaani wewe na mwenzio ni watu mafulishi sana. Kwa nini?
Wachokonozi.
Kwa sababu mambo mengine yanatakiwa watu wa connect hizo parti za akili. Shida iliyopo ni kwamba watu wanaamini ukipata division 1 ya point 7 wewe ni Tanzania 1.
Maana yake una akili
Wewe ni foolish. Mimi Tanzania 1 kwangu ni very foolish person.
tena. Kwa nini?
Huwezi kuwa Tanzania 1 kwa mfumo wa kukariri. Huwezi kuwa Tanzania 1. Yaani mimi ukiniambia mtu aliyepata 0 nitakwambia ndo Tanzania 1 kwa sababu amekataa kuwa programmed.
Kwa nini?
Lakini mtu akipata division 1 ni very stupid person.
Ah, mbona ni ajabu?
Kabisa. Kwa upande wangu mimi, kwa uelewa wangu ni very stupid. Maana unakuwaje Tanzania 1 kwa kukariri fuvu la mtu wa kale? Unakuwaje Tanzania 1 kwa kukariri formula za chemistry ambazo wametunga Mwingereza? Wewe haujaja na vitu vyako, wewe sio Tanzania 1.
Sasa kwa maelezo hayo ninawajibu kwa nyinyi wenyewe. Wasemaji wanasema ukiwa muongo sio msahaulifu. Yaani ukiwa muongo sio una kawaida kusahau. Hayo mliyazungumza wenyewe. Sasa unapokuja na fakti za vitu ambavyo sio vya kwako, sio vya kwako mwenyewe, umesoma eti nimesoma theology mpaka level ya 7. Umesoma vile alikufundisha nani? Yaani kwenye akili yako umejaza ujinga mpaka level ya 7. Yaani umejaza ujinga mpaka level ya 7. Yaani umefundishwa na kujaziwa matope na akili za mtu, vitu ambavyo mtu alikaa chini akavifikiria akaviandika kwenye vitabu akasema haya ni masomo ya theology, ndio anakuja kuwafundisha, ndio hayo amejaza kichwani. Sasa wewe ni very foolish person. Ni very foolish person. Ni wajinga sana. Mbarikiwa hajasoma, hiyo inaitwa theology, kaishia darasa la 7. Na ukienda kukagua kwake hana cheti hata kimoja, na kusaidia vitu vingine ambavyo vijui. Hana cheti hata kimoja, hajasoma hiyo theology. Ina maana yeye na akili zake ndivyo alivyo na ufahamu wake ndivyo ulivyo. Sasa unahitaji kusaidiwa na Mbarikiwa kwa sababu umejaza ujinga kichwani. Unahitaji kusaidiwa na mtu ambaye ni Tanzania One. Ni Tanzania One kwa sababu hana elimu kama ya kwako, hajasoma kama wewe. Wewe uliyesoma umejaziwa matope humu kichwani humu. Umesoma sijui theology nini vitu. Sasa unasoma hivyo ametengeneza nani? Si unasoma akili za mtu. Mtu aliviandika kwenye vitabu akaita mafundisho ya theology. Eti mwanazuoni mbobevu. Umebobea katika ujinga, umebobea katika vitu ambavyo sio vya kwako. Nasikitika sana, unajivunia elimu, unajivunia kusoma, na ulivyovisoma umesoma akili za watu, umesoma kazi za watu. Yaani mtu mwenye akili akasema nitengeneze vitu niweze nikawafundisha hawa wajinga wa Kiafrika hawa. Mmoja wapo ndio wewe, umeamua kuyajaza kichwani mwako. Acheni ujinga, acheni ujinga kabisa, acheni ujinga kabisa. Ungemsikiliza Mbarikiwa ni Tanzania One kwa sababu hana matope huko kichwani mwake kama mlivyo ninyi mlivyojaza matope. Na kwa sababu ana akili haji kuwajibu tena, anawaacha muendelee ku vent out
Wangemwacha tu aendelee kuvent out. Maana psychological tunasema mtu mjinga unamwacha avent.
kwa sababu ni wajinga. Alivyoongea ni vile vile, hatarudia tena kwa sababu ameona ni wajinga, amewaacha muendelee ku vent out. Sitawasomea Biblia kwa sababu hamtaielewa. Nimekuja kuwajulisha kwamba ninyi ni wajinga kwenye maneno yenu wenyewe ambayo mmejaza ujinga vichwani. Mnahitaji ukombozi wa fikra ili muweze kuwa watu wa maana, kwa sababu Athari za kusoma zimeharibu kila.
Hata hivyo, wasomi wengi wamekumbwa na tatizo la fixed mindset, yaani akili mgando, kwa maana ya kwamba wanahisi hawawezi kufanya nje na zaidi ya kile walichokisomea. Wasomi hawa wakiwa tayari kupokea mabadiliko ya kifikra, wanaweza kufanya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo ulimwenguni.
Vichwa vyenu, yani athari, yani hizo ni athari za kusoma sana. Athari za kusoma sana, ndio maana mnakuwa mnafanya vitu vya hovyo hovyo tu ili muweze kuonekana na watu kwamba ni miongoni mwa watu wa maana. Sijajua nani ambaye ataweza kuwaelewa kwa upuuzi ambao mnaufanya. Mnahitaji ukombozi wa fikra ili muweze kuwa watu wa maana.